Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu mpenzi mfuatiliaji wa KTV, kwa mara nyingine tena nikukaribishe kwa kipindi ambacho ni Actualité ya Mboka. Kipindi hichi najua kinakupa fursa ya kufahamu mengi ambayo yanajiri ndani ya mji wetu wa Uvira, ndani la bara la Afrika kwa ujumla. So endelea kuwa na sisi, ni kujulisha tu ya kwamba mimi naitwa Barwan Baru Muhenga na nyuma ya kamera basi tuna Juma Kilozo ambaye tunamfahamu siku zote tuko naye. Na leo basi na waliko wangu wawili hapa ambao watakuja kujitambulisha wao wenyewe ili tufahamu kile ambacho tutakachokizungumzia. Na mada ya leo basi nikwambie tu ya kwamba itakuwa ni tabia za mbunge bora. Mwanambunge bora anapaswa kuwa na tabia zipi? Yaani ni kila mtu ndio anapaswa kuwa mbunge bora. Tunatizama tabia zako ili tujue kama kweli wewe ni mwanambunge ambaye uko bora. Baada ya kuchaguliwa utafanya mambo ambayo ni mazuri au ndo wale ambao kidogo kuchaguliwa unafika na kwenda mazima. So kuwa na sisi hadi itimati ya kipindi hichi. Karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu ndugu yangu kwa kujitambulisha.
Ya, asante sana kwa kutukaribisha kwenye Kibenga TV. Ya, naitwa kwa majina ifuatayo. Najua Uvira wanaweza kuniita Jeune Celebre du Grand Kivu, Innocent Maero. Asante.
Innocent Mayero. Naam, tunaona upande wa pili hapa.
Asante sana na tunashukuru kwa wale ambao watakaotutazama. Ni Patrick Shabiri, Jeune Leader.
Naam. Karibuni sana ndugu zangu, na leo tutakuwa na mada fupi ambayo tutaizungumza kwa muda mchache. Huenda inaweza kaleta kitu fulani kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa KTV. Na mada ya leo bwana Innocent, bwana Patrick Shabiri, mada yetu ya leo itakuwa inazungumzia ni tabia ya mbunge bora. Tunazoea tu ya kwamba wengi ambao tunawachagua baada ya kuwachagua wakitoka hapa na kwenda mjini Kinshasa kwa kwenda kufanya kazi huko, ni watu ambao wanakuwa wanasahau malengo. Anaweza kuwa ni mtu mwenye atakushawishi, atafanya mengi, atakuuzia sijui ma t-shirt, zile tricot ziko na mapicha yao, mashapo, vitenge, maharagi, sijui michele. Lakini itafikia tu siku ambako utakapompa ile sauti yako, akitoka, atakapokwenda huko mjini Kinshasa, anakuwa ni mwenye kusahau yale malengo. Bwana Patrick Shabiri, unaweza kuwa na kitu gani kuhusiana swala nzima la mbunge mwenye tabia bora? Yaani mbunge bora anaweza kuwa na tabia zipi?
Mi nashukuru sana mtangazaji, naweza kusema kwa ajili ya mwanabunge bora Daere, unasema neno nzuri sana ambayo inanifurahisha, na haiandikiwe kwamba purke mtu achaguliwe upane vitenge, upane samaki, upane chumvi, ile inakuwa deja unaanza uzisha nchi, na ndiyo maana tulirestore muungano kwa ajili ya uongozi bora, Alliance pour la bonne gouvernance. Sie tunapinga ile kitu. Sauti haupashwi zinunua, sauti hairuhusiwe kununua, kununuliwa plutôt. Mwanabunge bora ni mtu ambaye iko na souci juu ya nchi yetu. Ni lazima ukiangalia mzuri nchi yetu République Démocratique du Congo ni nchi kubwa, nchi tajiri, nchi yenye kujaa mali mukila aina yote. Nimeshawahi kusoma géographie de la RDC, hatuyatoka hata kunamba 12e place. Nous occupons toujours la deuxième place, la première place, cinquième place. Donc ni nchi nzuri sana. Niko na huzunika kuona nchi ya kwanza kujaa maji ni nchi ya Kongo kwenye Afrika, lakini maji zinatoka katika nchi mapays étranger. Ile haifurahishi. Na waza kazi ya mwanabunge zaidi ni mtu mwenye kuwa na souci ya nchi yetu na mtu mwenye kuwa na souci ya watu, ya wakaaji, kwa sababu kama yeye amechaguliwa kama vile mbunge, ni mtu ambaye anapashwa kujiweka fasi ya wakaaji, kwa sababu population ilimpatia ile pouvoir, ilimpatia ile fungulo, ilimumandate pour que akuwe anabasemea kule mwa assemblée. Yeye ni porte-parole, yeye ni kilalo, ni mtu wa kuassumer liaison entre le peuple et le gouvernement.
Tumesikia kidogo machache kutoka kwa bwana Patrick Shabiri. Huenda turudi kwanza kwa bwana Innocent kwenye hii mada ambayo ni tabia za mbunge bora. Bwana Innocent, kwa upande wako wewe, unaweza kuniambia tabia mbili ambazo ni bora zinazoweza kumuonesha huyu mbunge tukimtuma huko mjini Kinshasa atakuwa ni mwenye kuendelea kukumbuka malengo. Hivyo unaweza kuwa na tabia zaidi ya mbili au hata moja ambazo unazozifahamu wewe mbunge anapaswa kuwa nazo. Tabia zipi hasa? Mbili tu au moja?
Ya, nashukuru sana bwana mtangazaji.
Naam.
Tunajua kwamba ya mbunge bora tunayomchagua tunamtuma kwenye assemblée provinciale aidha kwenye assemblée nationale ni kwenda kutetea raia, ya ni kutetea raia na masilahi yake yani.
Naam.
So kuna wabunge wengine ambao tunawatuma, samani kwa sababu ndakokota kidogo.
Ndio.
Kuna wabunge wengine ambao tunawatuma, tunawachagua kama jinsi mheshimiwa Excellence Patrick Shabiri anamaliza kusema pale. Akishafika kwa Assemblée nationale tunasema kwamba tuvote loi juu parce que Uvira na Bukavu c'est un exemple, habana maji mazuri, hawana umeme. Alors tunawatuma kwa ajili ya hiyo, ila wakishafika kule kuna kuwaga des parties yani. Una comprendre?
Ndio.
Partie ya ku corrompre na kuna kuwaga partie inaitwaga législatif. Donc ile partie législatif ni partie ya wanabunge wenye msimamo wa kusema kwamba raia imetutuma na sisi hatuwezi tukakula rushwa na watu ambao wapatro wetu, parce que sisi tunakuwa wapatro tunawatuma.
Ndio.
Wapatro wetu wanateseka, hawana maji, hawana barabara, hawana na mambo kadhalika. Na kwa wale wabunge ambao wanakataa ile rushwa kidogo na wanakubali kwamba ile loi ikubaliwe na wanabunge wote, ya najua kwamba ni hiyo ni pamoja na mapashwa aiza pamoja na mazuri ambayo inatumaga tunawatuma wabunge huko kwenda kutusemea.
Tunawatuma huko kwenda kufanya kazi. Ndio. Lakini kwa upande wa tuzungumzie kwanza kwa upande wa hii mada ambayo ni kujenga vilalo.
Ni moja hiyo. Yeah.
Unasikia kwamba député fulani alijenga kilalo, mbunge fulani alijenga kilalo, mbunge fulani alituletea courant, mbunge fulani sijui aliweka mataa mtaani, alitupatia makazi. Eske hizi ni kazi za mbunge kabisa?
Kiukweli hapana. Kiukweli
Mbunge anaweza kupatia mtu kazi, mbunge anaweza kumjengea mtu kilalo, mbunge anaweza kumletea mtu courant mquartier?
Kiukweli hapana. Hiyo ni mapashwa ya gouvernement central aisa provincial, kupitia na article 128 yenye inasema kwamba mbunge hawezi kutengeneza barabara, hawezi kujenga vilalo vya muquartier na aiza hawezi kufinancer masporo mbalimbali juu ifanyike mumuji, bali mbunge ni wa kwenda kutetea raia ambayo iliyomtuma kwa mafaa za kwa intérêt ya population, yani kwenda kukumbusha gouvernement, kuinterpeller gouvernement que Uvira aiza Ndolera aiza sijui Kigongo tunatatizwa na maji, hatuna umeme, bo insécurité kama gisi tunaishi mu insécurité kila siku, ainsi de suite. Ya najua kama ile ni masilahi ya mbunge kwenda kutetea raia, wala sio kutuletea maji, hapana. Ndio kuko macas social we mbunge anaweza kafanya, na sio eti mpaka akifanya ile cas social fulani aende anajitapa, mie mtu Patrick Shabiri, il faut tufanye hivi, il faut nilitengeneza barabara fasi fulani.
Hiyo sio kazi yake.
Kwanza kama kikweli tunatumika na government ama gouvernement yenye iko sérieux na gouvernement yenye najua masilahi ya raia, ule mbunge selon katiba gisi nasema anastahili kufungiwa kiwango cha 5 de prison.
Bwana Patrick Shabiri, nirudi kwenda kwa upande wako, na wewe ni mbunge ambaye ni mbunge mtarajiwa, na kesho kesho yake tutasikia kama naona kuwa ni mjini Bukavu au Kinshasa huko tayari unaweza kufanyia kazi raia ambao walikuwa walikutuma huko. Hizi kazi ambazo tumegundua kujenga vilalo selon Innocent anavyosema kwamba si kazi za mbunge. Lakini kesho kesho yake tutasikia na wewe ulitia courant mquartier yako wala ulitia vile ma projecteur.
Nashukuru sana mtangazaji na kwa wandugu ambao kuna tutazama sasa hivi. Kazi ya mbunge siyo kujenga kilalo. Kazi ya mbunge siyo kuleta maéclairage public. Hapana, ile ni kazi ya gouvernement. Mie kazi yangu naweza kufanya ni kutetea, ni kusema Uvira inahitaji éclairage, Uvira inahitaji kilalo imekatika. Kilalo kikatika, mimi naweza kuita watu wale ambao walionipatia pouvoir pour que nifanye sit-in, watu wangu wabaki pale pale, pas question de créer même les déviations, tubakie pale mpaka siku gouvernement inaweza kujenga kuréhabiliter ile barabara pale. Ndio kazi ya mbunge. Ndio maana unaweza kuangalia, mimi ninakamataka sana mfano sawa vile Honorable Jonathan Bialusuka watu na Honorable Jean-Pierre Pasi za Pamba. Mara mingi munaona mimi na balansaka video yake. Ni mbunge kweli ambaye anajitolea na ameshawahi kupita mara hii mara tatu député national 2006, 2011, 2018.
Na hapa 2023 atapita. Kwa nini? Ametoka mwanabunge wa kwanza ambaye iko napita vilima na vilima, mavideo mnaziona kama naziweka en ligne, ili aende kuangalia base yake. Alionyesha centre de santé mwe ilikuwa mweta ya mubaya, lakini erreur yenye tuko nayo hata kwa viongozi wetu, wakati wanapatia mwanabunge, wakati wanampatia fonds pour que akuye exécuter projet ya gouvernement, anajiapproprier hayo. Lakini niko najiuliza, est-ce que gouvernement inafuatiliaka? Kunapaswa kuwa suivi. Mulinipatia fonds ya kukuya exécuter projet ya gouvernement, sitasema kama ni projet yangu, ni projet ya gouvernement. Na njo erreur yenye tuko nayo huku kwetu. Mwanabunge anapata fonds ya gouvernement akuye exécuter projet, anajiapproprier, anasema mie nimejenga kilalo, mimi nimeleta kura. Hapana, ni fonds ya gouvernement. Nashukuru.
Huenda kwa kumaliza kipindi, Bwana Patrick, nadhani umezungumza mengi sana ambayo kidogo wapenzi wafuatiliaji wa KTV watakuwa wamefaidika. Vile vile kwa ujumbe wa mwisho Bwana Innocent, ili tufunge kipindi chetu, itakuwa ni kitu muhimu. Karibu kwa sekunde kama ngapi hivi ili tumalize kipindi.
Nashukuru bwana mtangazaji.
Kwa ujumbe wako wa mwisho.
Kama ujumbe wangu wa mwisho ni kusensibiliser population ya Uvira en général, Uvira ville, Uvira territoire, kumuunga kijana jeune leader Patrick Shabiri mkono, paske ni kijana mwenye na mavision za maendeleo kwa ajili ya mwingine yetu, na tumpe ile chance 2023 aende tutetee kule ku députation provinciale, tuone kama na sisi tunaweza tukajengewa vilalo, mabarabara aiza kule kwetu kuma vijijini kule tuko na donc tunaweza pita kuma vilalo vya miti. Alors avec vision yake gisi tunamsikia kama jeune leader, parce que un jeune leader, na kama gisi tulisikia alisema hapa ni jeune ambaye kikweli mapasho yake na ujasiri wake na nguvu zake lazima tuzione, parce que tumpe ile chance. Nashukuru population ya Uvira, asante.
Vile vile KTV nawashukuru na tuambie tu ya kwamba nadhani mada tumeelewa vizuri sana katika swala nzima la kumchagua mbunge bora. Mbunge bora anapaswa kuwa je, ni yule ambaye anakujengea vilalo? Je, ni yule ambaye amekupa t-shirt fulani? Ni yule ambaye alikupa kigosi ya maharagi? Mbunge bora ni yule ambaye yaani mtu ambaye anajua majukumu ambayo yalimfanya kutoka hapa, yani anajua watu waliomtuma, anajua shida za watu waliomtuma mpaka akaenda wapi, akaenda kuwatumikia. Kwa so hatuna mengi ya kuzungumza, sasa tumesikia yote mawili kutoka kwa Bwana Innocent na kwa Bwana Patrick ambaye ni Patrick Shabiri. Bila ya kuondoka, kabla ya kuondoka, vile vile Bwana Patrick Shabiri atakuwa na neno la mwisho la kuzungumza ili tufike hitimati ya kipindi hichi. Karibu Bwana Patrick Shabiri.
Kwa mwisho naweza kuambia wakaaji wa Uvira, wa baba, wa mama, wa vijana, hii ni muda wa kufungula macho. Hii muda na ya kuwaza sana nani tutakayemchagua na tutamchagua kwa ajili ya nini na namna gani tutachagua. Tusichague nguo, tusichague t-shirt, tusichague samaki. Mais aussi namaliza kwa kusema hivi, pour que mtu afikie kwa uongozi bora, il faut qu'il y ait l'alternance, changement de classe politique. Je souligne changement de classe politique. Tu n'as rien fait, tu n'as rien travaillé, changer, placer confiance kwa vijana. Kwa vijana tuna nguvu, c'est le moment de travailler. Merci.
KTV inawashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.